Microphone Sogela Official Rose D, ukiniita hivyo inakuwa inapendeza. Niko vyema sana katika kukuhabarisha yale yote ya kihabari ambayo yamemake headline. Leo tuangazie kunako habari za udaku. Bana, tunaambiwa Diamond Platnumz amezua gumzo baada ya kumpa shabiki milioni 2. Mapya yaibuka. Sikutaka pesa, nilifanya tu kwa upendo. Nafikiri hujafahamu kwa undani kabisa. Kwa kuungana na mimi mpaka tamati utaweza kufahamu kwa uzuri kabisa habari kunako masuala ya udaku. Ni msanii mkubwa kabisa wa muziki kutoka Bongo Flava, Diamond Platnumz, ambaye ameendelea kuonyesha jinsi anavyowajali na kuwathamini mashabiki zake kwa vitendo ambavyo vinagusa mioyo ya wengi. Sasa hivi karibuni, akiwa jijini Mwanza kwa shughuli zake za kimuziki, Diamond aliweza kukutana na tukio la kipekee ambalo lilivuta hisia za wengi, ambapo shabiki mmoja hivi aliamua kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa msanii huyo kwa njia ya tofauti kabisa. Bana, shabiki huyo alionekana akiwa amechora sura ya Diamond Platnumz kwenye mwili wake, jambo ambalo lilionyesha kiwango kikubwa sana cha upendo, heshima na uaminifu wake kwa msanii huyo. Lakini pia kitendo hicho kilimfanya Diamond Platnumz kushangazwa na kuguswa sana, akionyesha wazi kuwa hakutarajia kuona mtu akifanya jambo kubwa kiasi hicho kwa ajili yake. Bana, watu wengi walikuwa eneo hilo walishuhudia tukio hilo pia na kulipokea kwa hisia tofauti, huku wengi wakisifu ujasiri na mapenzi ya kweli kwa Diamond Platnumz, shabiki huyo ambaye ameonyesha. Lakini sasa baada ya kuona namna ambavyo shabiki huyo ameonyesha kujitoa kwake, bana, Diamond hakusita kuonyesha shukrani zake pia kwa vitendo. Msanii huyo alimpatia shabiki wake kiasi cha shilingi milioni 2 takribani kama zawadi ya pongezi na kuthamini upendo aliouonyesha. Hatua hiyo ilizua furaha kubwa sana kwa mashabiki waliokuwepo pamoja na watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao walishuhudia tukio hilo kupitia picha na video zilizosambaa kwa kasi. Wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwa kitendo hicho, akisema kuwa ameendelea kuthibitisha kuwa yeye sio tu msanii mkubwa wa kimataifa, bali pia ni mtu anayejali watu wake na anayejua kuthamini mchango wa mashabiki wake katika mafanikio pia. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya watu walieleza kuwa kitendo cha shabiki huyo ni ishara ya mapenzi ya dhati ambayo wasanii wachache hupata kutoka kwa mashabiki zao. Diamond Platnumz ameendelea kubakia kuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa sana Afrika Mashariki, na matukio kama haya yanaonyesha namna ambavyo yuko karibu na mashabiki zake. Huu pia ni mfano mwingine ambao unadhihirisha kuwa mafanikio ya msanii hayawezi kutenganishwa na nguvu ya mashabiki wanaomsapoti kila siku. Upendo huo wa pande mbili ndio ambao unaendelea kumfanya Diamond Platnumz kuwa juu katika tasnia ya muziki. Lakini sasa kitendo ambacho Diamond amekifanya, kuna baadhi ya mashabiki wamechukulia kama ushamba na ulimbukeni pia. Diamond anapenda kujionyesha kuwa yeye ana pesa, yeye ndo kila kitu na yeye hakuna mtu ambaye anamzidi. That was pia yule shabiki amemuumbua Diamond Platnumz baada ya kuulizwa anajisikiaje kupewa fedha hizo na Diamond Platnumz, ambako jibu lake lilikuwa ni kuwa hakuwa na shida na hela, yeye alifanya kama kuonyesha upendo tu na wala si kwa kutaka pesa kutoka kwa Diamond Platnumz. Bana, wengi wakazungumza na kusema kwamba Diamond anaacha kuwasaidia wenye uhitaji kama watoto yatima, wajane, maskini, wengine anaenda kumpa mtu hela ambaye hakuwa na uhitaji nazo. Mpaka kuongea kauli hiyo kiukweli ni aibu kubwa sana. Mimi ninatamatisha kutoka kwa wadau na maoni yao tulioyatizama kutoka katika mitandao ya kijamii. Tuandikie komenti yako kunako hapo ujumbe wa section comment kwamba eti ni ujanja ama ni ushamba kugawa pesa mitandaoni baada ya kuona mtu ambaye ameonyesha kitendo cha upendo. Bana, andika komenti yako, wakati mwingine tutaiangazia.